Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena mwana Padre Pio. Kweli shetani hachoki kupambana na sisi. Kila wakati analeta mbinu mpya, kila wakati anatafuta mbinu mpya za kumake sure kwamba tunaangamia, tunateseka, tunaumia. Lakini kupitia maombezi ya Padre Pio, kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, na kwa vile tunamtumainia Mungu na tumeshika sheria za Mwenyezi Mungu, hata tuweza kwa vyovyote vile. Hata tuweza kwa vyovyote vile, lazima tutakuwa washindi. Ndio maana nitakana tusali zaidi. Unaposoma ile somo, unaona jinsi joka alivyoona kwamba mama anaenda kupokea mtoto akataka kunyakua. Yaani watu ambao wanapoona unataka kwenda kupata kitu kizuri katika mikononi mwako, wanapambana na wewe usipate, hawatatuweza tena. Wakiona kuna baraka fulani inataka kuingia katika mikononi mwako, wanafanya bidii zao ili usipate. Hawatatuweza tena, tutapata. Mungu aliandaa mahali salama pa huyu mama. Naomba maadui, majoka, watu wengi wanaokufuatilia, wanapokutafuta wasikupate, wapate kama Mungu amekuandalia mahali pazuri, mahali ambapo ni patofauti, mahali ambapo utasimama na utangaze Injili, mahali ambapo utasimama na utoe ushuhuda, mahali ambapo mbinu zao hazitafanya kazi juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tu Mungu akasimame na kila mmoja wetu, tuendelee kupata baraka nyingi. Hili somo litujenge. Ikiwa Mama Bikira Maria anafukuzwa hivi, mimi na wewe tutashambuliwa namna gani? Na hivi aliposhindwa alirudi kutazama wale ambao wanamfuata Mwenyezi Mungu, wale ambao wameshika amri za Mwenyezi Mungu. Na hawa ni wakina nani? Ni mimi na wewe. Tuombe Mungu atusaidie. Kwenye tafakari yako ya hili somo, sali rozari, itisha maombezi ya Mama Bikira Maria na Padre Pio katika vita ambazo tunapitia. Watu wengi tuko katika vita, vita za kimwili, vita za kiroho. Watu wanatupiga vita hata kwenye usingizi tunapolala. Watu hata ukiwa kazini kuna watu mnapigana nao kiroho. Unasikia tu mwenyewe. Na watu mnapigana nao tu kiroho. Tunaomba Mungu akatutetee. Naomba Mungu akatupiganie. Hawatatuweza tena. Hawatatufikia tena. Maana sisi ni watoto wa Mungu. Maana sisi tumeweka imani na matumaini yetu kwa nani? Kwa Mungu. Vile tumeweka imani na matumaini yetu kwa Mungu, Mungu atatutetea. Jamani, tusiogope. Hakuna yule ambaye atakuja kunyakua baraka ambaye ni yako. Hakuna yule ambaye atakuja kufuatilia akunyang'anya kile ambacho Mungu ameweka katika mikono mwako. Hawataweza. Kwa sababu gani? Unamtumainia Mungu. Kwa sababu gani? Unamtegemea Mungu. Vile unamtumainia Mungu, vile unamtegemea Mungu, Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kuimarisha. Mungu anaenda kuweka vizuri. Mungu anaenda tu kuweka mambo yako itakuwa vizuri. Usiwaogope. Pokea baraka zako na usonge mbele. Amina. Mimi nawaombea kwa sababu tuko kwenye vita vikali, kwenye familia zetu, mahali petu pa kazi, kule ambako tunaishi, tuko ndani ya vita vikubwa. Lakini tukimtegemea Mungu, tukisali, Mungu anaenda kutenda. Tukisali, Mungu anaenda kutuondoa katika hizo vitu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu atupiganie.
Naomba Mungu apiganie kila mmoja wetu tupate ushindi na tupate mema mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwamba unaenda kuwatetea na kuwapigania. Joka au shetani anafuatilia watoto wako, hasa baraka zinapotaka kuingia katika mikononi mwao, kazi inapotaka kuingia katika mikononi mwao, ndoa inapotaka kuingia katika mikononi mwao, aina yote ya maendeleo inapotaka kuingia katika mikononi mwao. Shetani hutaka kuwavuruga, hutaka kusumbua watoto wako, hutaka kuwakosesha amani na kuwafanya kuwapiga vita kwa njia moja nyingine. Mahali popote watoto wako wanapigwa vita, ninaanza kucancel yote, aina yote ya vita za kimwili, za kiroho, hata kwenye usingizi unapolala. Watu wanakuja na kukutesa na kufanyia vitu vibaya. Tunaanza kukataa na kuharibu yote, vita zote. Wewe shetani, kwenye somo letu la leo, Mama Bikira Maria alishakushinda. Hauna mamlaka kwa sisi watoto ambao tunamfuata Mother Mary, tunaokimbilia maombezi yake, sisi ambao tunashika sheria za Mungu. Hauna mamlaka kwetu. Tunakataa kabisa ratiba zao, tunakataa kabisa mipango zao. Nasambaratisha mipango yote ya kishetani, nasambaratisha mipango yote ya kutufuatilia sisi watoto wa Mwenyezi Mungu, nasambaratisha mbinu zao zote ambazo wanatumia kututesa sisi. Tunazikataa zote in the mighty name of Jesus. Naziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka kwetu. Naomba tu Mungu nukatende, naomba tu Mungu ukaimarishe, naomba tu Mungu nukafungue njia. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu, tunakutumainia wewe. Vile tunakutumainia wewe, endelea kutenda. Vile tunakutumainia wewe, endelea kutupigania katika maisha. Watoto wa Mungu waendelee, muendelee kimwili na kiroho, muendelee kiuchumi. Shetani asije kuonea wivu. Shetani asije kuingilia maisha yenu. Nakataa kabisa ratiba zake, nazisambaratisha in the mighty name of Jesus. Mbinu zote za shetani za kukupiga vita, za uli joka kukufuatilia, wasikupate. Jinsi Mungu alivyomweka Mama Bikira Maria mahali pazuri, huyu mama mahali salama. Naomba Mungu na akakuweka mahali salama, ili watu wanaokuja na mipango zao na mavitu zao wasiweze kukupata hata kidogo, wasiweze kukufikia hata kidogo, wasiweze kukufikia hata kidogo. Tembea Roho Mtakatifu, tembea nguvu za Mungu, tembea ukiweka watoto wako huru, tembea ukiondolea mabaya. Damu takatifu Yesu Kristo inafanya kazi, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu inafanya kazi. Tunakataa na kubomoa nguvu zao za giza. Anything, chochote ambacho shetani, joka, watu wa kuzimu, watu nguvu za baharini wanatumia kuja kututesa nacho, hawatatupata tena. Na wazingira nyinyi wote na damu takatifu Yesu Kristo, na wazingira na the precious blood of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo ambayo inawazingira nayo, naomba tu ikawalinde, naomba tu ikawakinge na mbato shetani. Muendelee kupata nguvu, muendelee kupata mazuri mengi na neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu kasimame na watoto wako. Mungu katutetee. Mungu katende miujiza mikubwa katika maisha yetu. Usikubali tuteseke, usikubali tufanye chochote kibaya. Vile tunakutumainia Mungu, vile tumeweka imani yetu kwako Mwenyezi Mungu, naomba tu Mungu ukafungue njia. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Tunaendelea kuitisha uponyaji, maneno ya watu kuumwa kila wakati katika nyumba zetu. Mungu tuondolee magonjwa, tuondolee na mabaya, tuondolee na visirani. Tunavikataa vyote in the mighty name of Jesus. Tuondolee roho ya kufuatiliwa, Roho ya kushambuliwa kwenye usingizi, watu tunashindwa kulala, unashinda ukiota vitu za kishetani, unashinda ukiota kufukuzwa, kupigwa, kufanyiwa vitu vibaya kwenye vita, unapigana na watu ambao watoto wajui. Ninakataa zote katika jina takatifu la Kristo. Wewe ni mtoto wa Mungu, watoto wako ni watoto wa Mungu, kazi yako ni Mungu aliye katika mikono. Mungu tutetee na tutetee kabisa. Usikubali kitu chochote kibaya kitendeke kwa watoto wake Mwenyezi Mungu. Mungu kasimame na kila mmoja wetu. Tunakulilia, tunakutegemea wewe. Mungu, vile tunakutegemea wewe, naomba tu ukatende miujiza mikubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Fikisha majina zetu kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Shetani au joka anapotufuatilia apate tuko katika ulinzi wake Mwenyezi Mungu, asitufikie hata kidogo. Asifikie kazi ya mikono yetu, asifikie watoto wetu. Tunaomba tuwe salama na tuwe salama kabisa. Ulinzi wa Mungu na mazuri ya Mungu yaendelee tu kutendeka. Tumekataa mabaya na kujiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu kasimame na kila mmoja wetu. Watu wapone mwili na roho, tupate amani na nguvu nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, wewe uliyekanyaga joka, wewe uliyeushinda huyu mpaka akarudi kaachana na wewe, naomba ukatutetee mbele zake Mwenyezi Mungu. Katuombee hizo nguvu za kumshinda mitego na mipango yote ya kishetani. Pokeeni ushindi na pokeeni ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yenu. Napoenda kuwabariki, naomba tu Mungu akawatetee na kuwapigania katika maisha. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga. Asanteni sana. Kweli tuombe jamani, wana Padre Pio, tuombe. Vita ni vingi, hasa unapopata kitu katika mkono, unapopata kakazi, unapopata ka promotion, unapoinuliwa tu hivi, unapoinuliwa vita zinakuwa vingi, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawataki uinuliwe, kuna watu wengi ambao hawataki upige hatua, kuna watu wengi ambao hawataki hata nyumba yako ikamilike, kuna watu wengi ambao hawataki waone unapanda ngazi. Kwa hivyo wanapokuona unapanda ngazi, vita vinainuka. Wanapoona umeanza kupona, vita vinainuka. Wanapoona umeanza kuwa na maendeleo, vita vimeinuka. Kwa hivyo tumkimbilie Mwenyezi Mungu, tumkimbilie Kristo, atatutetea, atatupigania, atatujalia ushindi na shetani hatatuweza. Ambia Mungu, wewe ndio umenibariki, wewe ndio umeweka hiki kitu mzuri katika mkono mwangu. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, tuendelee kusali. Tusali na tusali kabisa. Huu ni mwezi wa Rosari. Ambia Mama Bikira Maria, nitetee na atakutetea. Niombee kwa Mungu na atakuombea kwa Mungu. Ni Father Aga, asanteni sana.